Sameja wa gadi hiyo ni afisa mteule daraja la pili Jumanne Ahmed Msumbi. Gadi namba 2, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania wanawake, inaongozwa na Captain Jessica Endulu Kiko akisaidiwa na Luteni Beatrice Elimlingi Kilawe na Luteni Usu Matina Michael Mwilongo. Sameja wa gadi hiyo ni Sajini Taji Aviwa Omar Hamisi na mratibu wa gadi hizo ni Meja Kenneth Lawrence Kitindi.
Waheshimiwa wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, tunayemtarajia kuwasili uwanjani hivi sasa ni mkuu wa majeshi ya ulinzi General Davis Adolf Mwamunyange.
Naam, baada ya kusikia maelezo hayo kutoka kwa kiongozi wa jeshi la polisi ambapo alikuwa akitangaza kuhusiana na majukumu ya gadi mbalimbali ambazo zipo hapa kwa ajili ya sherehe hizi za maadhimisho ya miaka 52. Labda Lutengano, ulikuwa unataka kitu kusema?
Naam, mimi nitaka kusema tu kwamba mapinduzi haya ndio yanaongoza kwa historia duniani kwa sababu yalichukua muda mfupi sana, lakini pia silaha zilizotumika za jadi tofauti na sasa. Pamoja na teknolojia kuendelea, tunahitaji kuwa na mavifaru, majeshi, lakini hapa walifanya kwa kutumia tu silaha za jadi na kuleta mapinduzi ambayo hii leo ni miaka 52
Mkuu wa majeshi ya ulinzi General Davis Adolf Mwamunyange anawasili uwanjani hivi sasa.
Hakika kabisa. Lakini pia mapinduzi haya mbali ya kutumia vifaa vya jadi na kufanikiwa, lakini pia baada ya kushika hatamu mzee wetu marehemu Mzee Abeid Amani Karume kwa muda wa miaka 8 tu, lakini alifanya mambo mengi sana.
ambayo kwa baadhi ya Afrika hawajawahi kuyafanya, hawajaweza kufikia rekodi iliyofanyika miaka 8. Kwa ni jambo la kujivunia, na ndio maana mpaka leo tunaadhimisha kwamba ni kisiwa cha amani na watu wanakuja kujifunza tunawezaje kuishi namna hiyo.
Ni kweli kabisa. Hakika kabisa.
Naona mkuu wa majeshi Davis Mwamunyange. Huyu ni mkuu wa majeshi, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, Davis Mwamunyange leo ameingia. Kumbuka ndio mwenye shughuli nzima ya leo ya ratiba hii tunayofanya sasa, simamia gwaride. Lakini pia
Hakika, hakika kabisa Lutengano. Labda Hafidhi, una chochote cha kueleza?
Mimi nataka kumuunga mkono mwenzangu tu hapo Lutengano kwamba huyu ni kati ya wale watu ambao wana shughuli hii ya leo ni yeye, kwa sababu gwaride hili limeandaliwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania kwa kushirikiana na hivi vikosi ambavyo unaviona hapo uwanjani. Kwa hivyo huyu ndiye ambaye kiongozi aliyefanikisha kwa kiasi chote cha gwaride hili la leo.
Labda mtazamaji wa TBC1 pamoja na ZBC pamoja na wenzangu hapa, tujikumbushe tu hatua za mwanzo baada ya kushika hatamu mzee wetu marehemu Mzee Abeid Amani Karume. Hatua za mwanzo za ustawi wa jamii baada ya miezi michache ni pamoja na kuitangaza ardhi kuwa ni milki ya serikali, na wananchi walifaidika kwa hili, ambapo baadhi yao walipewa eka tatu tatu ili kuweza kujikimu kimaisha, kuweza kupata mazao mbalimbali na mifugo pamoja na harakati za kimaisha. Pia ilitangazwa elimu bure bila ya malipo. Ikumbukwe kwamba awali watoto wa kimaskini walikuwa hawapati fursa ya kusoma. Mwenye nacho ndio yeye tu, asiyekuwa nacho basi hana chake, kama ambapo mwanzo kabisa maelezo yako ya awali iligusia swala hili. Aliunda pia idara maalum ya kuweka hali ya wananchi sawa. Dhana yake ni kuweka wananchi sawa ili usiwepo ubwanyenye ambao hapo mwanzo kulikuwa na watu walikuwa wakiishi matabaka, jambo ambalo hata katika dini pia hazikubaliki.
Mheshimiwa wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, tunaendelea kutambulisha uongozi wa gwaride. Gadi namba 3, Jeshi la Polisi wanaume, inaongozwa na mrakibu msaidizi wa polisi Ramadhani Hassan Jaku akisaidiwa na mkaguzi wa polisi Hamisa Almuhina na mkaguzi msaidizi wa polisi Simai Mustafa Nemshi.
mimi wakati nasafiri kutoka Dar es Salaam nafika hapa, hayo unayoyasema nimeyashuhudia. Sijaona tofauti ya watu, sijaiona. Watu wote nimeona sawa, wanaishi kwa
Wako sawa
Sameja wa gadi hiyo ni Sajini Taji Maulid Sefu Omar.
upendo, wanaishi kwa amani. Pengine ni misingi ambayo iliundwa baada ya mapinduzi na mzee wetu Abeid Karume.
Gari namba 4, Jeshi la Polisi wanawake, inaongozwa na mrakibu msaidizi wa polisi Akama Mwabi Shaban akisaidiwa na mkaguzi msaidizi wa polisi Rashida Rashid Abdallah na mkaguzi msaidizi wa polisi Sakina Juma Kombo.
na hatuna budi kuyaendeleza. Ngoja tumsikilize msema chochote.
Sameja wa gadi hiyo ni Sajini Taji Sofia Hamis Kombo na mratibu wa gadi hizo ni kamishna msaidizi wa polisi Haji Hamis Haji.
Waheshimiwa wageni wetu waalikwa, mabibi na mabwana, anayewasili kiwanjani hivi sasa ni Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Benjamin William Mkapa.
Naam, mtazamaji wa TBC pamoja na ZBC, anawasili sasa ni Benjamin William Mkapa, na uwanja unalipuka. Bila shaka kazi zake bado zinakumbukwa, na mpaka sasa nadhani katika serikali hii ya awamu ya tano amesema mtume mahali popote naye atatekeleza. Lakini tunayazungumza haya ni kutokana na misingi iliyofanyika baada ya mapinduzi. Mapinduzi yametuleta pamoja na watu tunaweza tukazungumza mahali popote, na hali hii inatoa darasa kwa dunia. Wengi wanakuja kujifunza, wengi wamefarakana, lakini kwa Zanzibar hali ilivyo sasa, hali shwari.
Waheshimiwa wageni waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, bado tunaendelea kutambulisha uongozi wa gwaride. Gadi namba 5, kikosi maalum cha kuzuia magendo KMK mwanaume inaongozwa na Luteni Hamidu Othman Omar akisaidiwa na Subluteni Abdallah Hassan Famau na Subluteni Ali Mgeni Amur. Sameja wa gadi hiyo ni Chief Petty Officer Isa Amer Isa. Gadi namba 6, kikosi maalum cha kuzuia magendo KMK mwanawake inaongozwa na Luteni Zainab Silima Jafar akisaidiwa na Subluteni Najma George Kalekwa na Subluteni Hindia Mikidadi Mwinyi. Sameja wa gadi hiyo ni Chief Petty Officer Fatuma Musha Khatibu na mratibu wa gadi hizo ni Luteni Kamanda Hamis Haji Hamisi. Gadi namba 7, mafunzo mchanganyiko inaongozwa na mrakibu msaidizi wa mafunzo Rashid Mselem Rashid akisaidiwa na mkaguzi msaidizi wa mafunzo Kasim Makameusi na mkaguzi wa mafunzo Mwanahija Ismail Mtuli. Sameja wa gadi hiyo ni Sajini Taji Mkubwa Haji Ali na mratibu wa gadi hiyo ni mrakibu mwandamizi wa mafunzo Daudi Antoni Luswaga. Gadi namba 8, jeshi la kujenga uchumi Zanzibar JKU mchanganyiko inaongozwa na Captain Fatma Rashid Harub akisaidiwa na Luteni Kona Shame Hamad na Luteni Zaina Omar Haji. Sameja wa gadi hiyo ni afisa mteule daraja la pili Twaha Suleiman Ali na mratibu wa gadi hiyo ni Luteni Kanali Talib Juma Talib.
Na mtazamaji wa ZBC pamoja na TBC1, hapa mwenzangu Lutengano alikuwa anaisifia Zanzibar, ambapo anasema leo alipowasili aliona hali iko shwari, lakini pia Wazanzibari aliwaona kwamba hawana ubaguzi, wote wako kitu kimoja, na yeye alifarijika kwa hilo. Hii ni kitu cha kujivunia ambacho marehemu mzee wetu Mzee Abeid Amani Karume alituachia na hatuna budi kukiendeleza. Lakini pia kulikuwa na matibabu bure kuwawezesha Wazanzibari kutokusumbuliwa na maradhi ili waweze kupata wepesi wa kujitibu, wawe na amani kabisa. Hayo yote mzee wetu aliyafanya. Lakini baada ya miaka ya awali tu pia alichukua hatua ya kujenga nyumba za wazee ili kuwaweka wawe katika hali ya usalama. Nyumba za maendeleo Michenzani, Kilimani, Makunduchi, Bambi, wote mjini na vijijini, pamoja na kule Pemba, mikoa yote pia nyumba hizo zilijengwa. Ikumbukwe kwamba marehemu Mzee Abeid Amani Karume, moja kati ya jambo muhimu alilolifanya ni kuwaunganisha Wazanzibari kwa kitu kimoja, kwa kusanya nguvu za pamoja ili kujenga nchi yao. Mfano nyumba hizo Lutengano, hizo nyumba za maendeleo zilijengwa na wananchi wenyewe. Hakuna tenda yoyote ambaye alipewa mtu wa nje, walijenga Wazanzibari wenyewe. Unalizungumziaje jambo hili?
Ili kwanza ni miongoni mwa historia na maajabu, sababu nchi nyingi sasa kuna kutoa tenda 10%, lakini hapa hakukuwa na 10%. Na ukienda Ulaya wenzetu wanasema wana skyscraper, lakini nimeona Zanzibar kuna land scraper. Nimeshuhudia magorofa marefu kweli kweli, na pengine kuna haja pia ya vijana kujifunza namna ya uendeshaji wa familia, lakini pia na ujenzi wa uchumi wa nchi yoyote, kwa sababu nilichojifunza hapa, nimejifunza kuwa mapinduzi yamerejesha heshima na utu wa Wazanzibar wote bila kujali rangi, Dini, kabila na kufuta aina zote za ubaguzi, ubwanyenye, ukandamizaji, unyanyasaji na unyonge kwa watu wote, na kutandika misingi ya haki, usawa, heshima na maendeleo kwa wananchi wote. Na ndio maana tunazungumzia sasa leo land scraper za Mzee Karume.
Ni sawa Lutengano, labda ni kukumbushe tu mzee wetu Mzee Abedi Amani Karume alikuwa akitumia kauli kubwa akisema, mjenga nchi ni mwananchi, tenda kilicho chako, usisahau cha mwenzako. Bora kuwa na kitu kidogo tukagawana kidogo kidogo kuliko kuwa na chakula kingi tukaanza kugombana. Alikuwa na maneno ya hekima sana mzee.
Mjenga nchi ni mwananchi. Kama utakumbuka, serikali ya awamu ya tano ya Dr. Magufuli amezungumza kwamba nataka kurejesha wananchi kwenye misingi, wapende nchi yao. Kwa hiyo tunarudi pale kwenye maneno ya Mzee Karume kwamba nataka kurejesha hali ya Watanzania kupenda nchi yao. Maanake hili ndio limeondoka. Ili tuweze kujenga nchi lazima turudishe mapenzi kwa nchi yetu, tuweze kufanya kazi, tuweze kuwajibika kwa nafasi yoyote ambayo tunayo, kwa misingi ya uadilifu na uwajibikaji na uwazi, ambayo bila shaka ndio Mzee Karume alisisitiza wakati ule, tukayaona hadi haya magorofa. Ingekuwa leo pengine baadhi ya maeneo tungeanza mkaguzi na mdhibiti akipita, tungeanza kushuhudia matatizo.
Ni sawa sawa, ni kweli kabisa.
Na kuna wakati tumezungumza watu walipewa eka tatu tatu katika maeneo yote. Ardhi ndio mtaji mkuu katika maeneo yote duniani, ardhi ndio mtaji mkuu. Kwa hiyo maana yake aliwapa watu uwezo, ndio uhai, kwamba sasa wanaweza kuanza kuishi. Hizi eka tatu tatu zipo mpaka leo,